Taasisi ya haki za binadamu kutoka nchini Marekani, Human Rights Foundation, wametoa tamko kufuatia tukio la kupotea kwa Mdude Nyagali miezi kadhaa iliyopita na kuchukuliwa na watu wasiojulikana. Taasisi hiyo inatoa tamko ikiwa ni miezi kadhaa tangu uwepo wa madai ya Mdude Nyagali kutekwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake na kushambuliwa vibaya, ikiwemo kuburuzwa na damu zake kuonekana kando kando ya barabara. Hatua za taasisi hii ya kimataifa ni mwendelezo wa kulenga madai ambayo imekuwa ikiendelea nchini Tanzania. Chadema, TLS na taasisi nyingine za ndani ya nchi zililaani vikali tukio hilo. Hata hivyo, miezi kadhaa pia jeshi la polisi lilisema linafanya uchunguzi dhidi ya tukio hilo huko mkoani Mbeya. Hadi sasa bado Mdude hajapatikana, hajulikani alipo baada ya kuchukuliwa nyumbani kwake na watu wasiojulikana miezi kadhaa iliyopita, huku Chadema wakiendelea kupaza sauti. Taasisi hiyo imesema kwamba Human Rights Foundation tunasikitishwa kutokana na shambulio la damu, utekaji, kupotea kwa mtu mashuhuri nchini Tanzania tarehe 2 Mei, Mdude Nyagali. Mei 2, 2025, watu wanne waliojiita maafisa wa jeshi la polisi walivunja nyumbani kwa Mdude kusini magharibi mwa jiji la Mbeya na kushambulia na vitu vyenye ncha kali na kuondoka naye mbele ya familia yake, huku michirizi ya damu ikionekana. Suala lake linabakia kutojulikana tangia hapo. Ingawa jeshi la polisi Tanzania limekanusha kujihusisha na utekaji, Chadema na familia na marafiki wanaiweka polisi kuwa washukiwa wakuu. Mwanasheria wa Mdude Boniface Mwabukusi amesema anapokea vitisho baada ya kuongelea suala hilo. Tangu mwaka 2016 Mdude Nyagali, mwandishi na mwanachama wa chama kikuu cha upinzani, ameshikwa mara kadhaa, kutekwa na kuumizwa kutokana na kupaza sauti kwa ukosoaji wa kisera na ukatili wa chama tawala.